هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Najua huwezi kuielewa kwa haraka na ni kwa sababu mmechagua upande. Hatuungi mkono watu kupigwa na Wazanzibari, wala sio sahihi, wala haikuwa inafanyika hivyo. Lakini kwa kampuni ya utalii kuruhusu watu kula mchana wa Ramadhani kwa Zanzibar, wako sahihi kupigwa faini 100%. Kila sehemu ina utaratibu wake ambao wamejiwekea wao wenyewe. Naomba muelewe vizuri, kila nchi ina utaratibu wake. Zanzibar pamoja na kwamba ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, lakini ina utawala wake wa ndani. Ndio maana ina rais, ina vikosi vya ulinzi, ina mawaziri wake, ina wakuu wa mikoa wake, wakuu wa wilaya yake, na ina sheria zinazoziongoza za ndani. Hapa hoja ni utaratibu na utamaduni wao. Wao wako tayari miaka yote kusacrifice watalii mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kulinda utamaduni wa Kizanzibari. Tena sasa hivi imelegezwa. Zamani hata hiyo sehemu ya kula huipati. Hata hizo hoteli za kitalii zilikuwa zinafungwa. Na hii sio Zanzibar, Dar es Salaam pamoja na kwamba tuna sheria ambazo hazikinzani na sehemu nyingine za Tanzania bara, lakini pia kulikuwa na utamaduni huo. Nyinyi wengi mlikuwa hamjaja mjini au wengine mlikuwa wadogo. Zamani FM Academia, sijui Twanga Pepeta, wakati huo mabendi ya zamani Ndekule, DDC Mlimani Park, sijui Msondo, sijui Mwenge Jazi, hazipigi mziki ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baa zote Dar es Salaam hizi zilikuwa zinafungwa, na sio miaka mingi, miaka ambayo mimi na akili timamu kabisa, mpaka mwanzoni mwa 90 ilikuwa ikifika Ramadhani mabaa yote yanafungwa, madisko yote yanafungwa, hakuna bendi ya mziki. Ndio ulikuwa utamaduni wa watu wa Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam imegeuka cosmopolitan, kila mtu amekuja, kila mtu amekuja. Namba ya watu ambao wanafuata wa utamaduni imezidiwa wingi wake na namba ambayo hawafuati wa utamaduni. Leo mabaa yanafunguliwa, maclubs yanaendelea, madensi yanaendelea, lakini Zanzibar wanataka kumaintain hiyo status. Na kwa Zanzibar ni sheria, sio utamaduni, ni sheria. Hautaki usende. Mnawapangia watu kwenye utamaduni wao. Sisi tuna tamaduni zetu hapa Tanzania bara, tuna tamaduni zetu huku, hatuwezi kupangiwa na mtu. Hawa ni culture yao, waacheni na culture yao. Zanzibar ni 99% ni Waislamu. Kwa hiyo kudumisha hii culture, msiwaone wabaya, mnakosea sana, mnakosea sana. Na wao wanaogopa sasa hivi kusema isije kuonekana wabaguzi, wanabaguliwa watu, lakini ile ni culture. Kila mji una culture yake. Hata wewe nyumbani kwenu huko kuna culture yenu. Unadhani utafurahi hiyo culture ikiondolewa? Mna culture wenyewe, kila Jumamosi mnaweka gulio, mnalewa pombe, mnakata viuno. Kila sehemu ina culture yake. Iwe dhambi kwa Wazanzibari kudumisha culture yao ndani ya Ramadhani? Ni watu vipi? Kila mtu hapa kwao ana culture ya kwao, mikoani kwao mna culture zenu nyinyi. Waacheni Wazanzibari na culture yao, huo ni utamaduni wao, na ulikuwa hivyo katika miji yote ya pwani ya nchi hii. Sasa wao ni sheria, sheria haijalishi huu ni mzungu, huu ni Mswahili. Lindeni utamaduni. Phil, wakati mwingine nyinyi mliokuwa na umri mkubwa zaidi yetu, saidieni hili jambo, semeni, waambieni hawa vijana. Ni kweli zamani restaurants zote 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 na mabaa yote na clubs zote, ikifika mwezi wa Ramadhani ndio kipindi cha renovation, lakini haikuwa da. Ngoja niwape hadithi moja ilinitokea mimi. Mimi nimepelekwa shule Mbeya kusoma, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, imeangukia mwezi wa Ramadhani. Nenda mimi na baba na sister yangu na anti yetu, tumekwenda tukafikia Mount Livingstone. At that time ni mpya kabisa, kulikuwa wamefunguliwa hoteli mbili mpya, zilitofautiana muda mfupi, sikumbuki sasa au sijui exactly, Lakini ilifunguliwa Mount Livingstone na Rift Valley, ndo zilikuwa hoteli mpya. Na hoteli nyingine iliyokuwa mashuhuri pale kipindi kile ni Mbeya Hoteli. Mbeya Peak haikuwa na nani sana, lakini hizo tatu hizo ndo zilikuwa hoteli, mtu ukenda wenye hadhi yao wanafikia hapo. Habari sisi katuchukua hapa, tumeenda tumefikia Mount Livingstone. Wakati huo Regional Commissioner Mbeya alikuwa General Makame Rashid. Siku hiyo tuliofika au siku ya pili yake, Coastal Union ya kina Mgunda, ya kina Yasin Napili, ya kina Razak Yusuf, Mwameja, Makene walikuwa wanacheza mechi ya ligi na Meko. Meko ndo mwaka ule wamepanda daraja. Baada ya mechi ile usiku wakaja baadhi ya wachezaji ninaowakumbuka kwa majina ni Yasin Napili, namkumbuka Douglas Mhani, namkumbuka Mohamed Mwameja, namkumbuka na marehemu Abdallah Tamimu Mdaula. Huyu Abdallah Tamimu Mdaula ndiye alikuwa jirani yetu, nyumba yao Kariakoo, baada ya nyumba tatu ni nyumba yetu. Ami huyu alikuwa kaka yangu sana sana wa mtaani Mdaula. Mpaka leo mi familia yake pamoja amefariki miaka mingi, tuna mawasiliano makubwa, ilibaki kama ndugu. Kwa hiyo wao wachezaji wakaja usiku kumtembelea mzee pale Mount Livingstone. Sio waliwasiliana vipi wenyewe, wakati maki hakuna hata simu za mkononi, au walisikia mzee kaja, wakaja usiku pale. Walipokuja pale tumekula nao, baadaye wakawa wanamuuliza mhudumu, si sahau hiyo incident bana, leo disco ipo? Kwa sababu iliangukia mechi weekend. Zamani mechi ni Jumamosi na Jumapili tu, leo disco lipo? Wale wachezaji wanamuuliza mhudumu, yule mhudumu akaambia hapana, hatupigi disco mwezi wa Ramadhani. Kaambia sehemu gani nyingine Mbeya labda usiku tunaweza tukaenda? Kaambia hapa mjini hakuna klabu inakuwa wazi mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni Mbeya, mabibi na mabwana, hiyo ni Mbeya. Leo mnawazuia Wazanzibari kuendeleza culture. Mbeya mjini kuna eneo lina watu ambao sio Waislamu wengi kama Mbeya mjini, lakini walikuwa wanaheshimu mwezi wa Ramadhani, wanaheshimu mila za Waislamu wachache waliokuwa pale, hawapigi disco Mbeya. Nawaambia leo ni vipi jamani, mnakaa mnazuia watu na culture zao? Mnataka nchi ifuate culture za kizungu tu eh? Watu wa wapi nyinyi? Yaani culture iliyo bora ni ya kizungu, culture iliyo bora ni kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wenzio wanafunga, una shida gani kwa usiwashawishi ukaenda kulia pembeni? Hata kama mtalii, haiwezekani ndugu zangu. Vipi zamani watu waliweza kuvumiliana kwa misingi ya dini zao na misingi ya tamaduni zao, sasa hivi mnaona ni karaha. Nakwambieni mfano wa Mbeya, jiji la Mbeya 1989, si sahau mpaka leo. Wale wachezaji pale wakacheka nini, baba akamwambia mmekuja wakati mbaya. Nakumbuka mmekuja wakati mbaya wa Ramadhani, mrudi tu kulala. Haya, hebu fikiri, hiyo ni Mount Livingstone, kulikuwa na disco pale underground chini. Sijui kaka Filmo, naomba wasaidieni hawa watu. Hawa watu mjini ni wengi wageni, wadogo wengine huwezi kusema ugeni, wengine ni wadogo wa umri, hawayajui, na sisi kwa sababu hatuzihadithi habari hizi, kwa hiyo wanachukua yale yale wanaoona sasa.